Kwani babe huwezi sema jinangu?
Kusema jina haina shida, but hizo ujinga tulipitia kitambo.
But ungemwambia tu jinangu, we mwambie jinangu juu ananisumbua sumbua, mwambie vile naitu, mwambie aache kunichezea.
Hello?
Hello? Yeah.
Kwani hata sauti huwezi chukua, kumbe unanichezanga? Geoffrey.
Acha nikuambie mimi hizo vitu ni na acha nikuambie Kerubo, Kerubo, Kerubo wangu, Kerubo, Kerubo wangu.
Unanicheza? Ah, sasa usikiangi sauti, mmeongea na mwingine, umeongea na mwingine, si ndio?
Ndio maana sijaongea jina. Mimi najua ni wewe ndio.
Wewe. Geoffrey, unasikia ni Frida naongea, unasikia?
Hata umepatia simu.
Ni Frida naongea.
Sikia nikwambie,
Ah ah, sasa nishakujua. Si unaona? Na Kerubo ni nani?
unanijua aje? Unaona uko focus na yeye sana.
Siti niko focus, nataka tu useme jina yake please.
Sikia nikwambie, sikia nikwambie,
Jina peke yake, imagine bro. Imagine jina can't cost you anything, eh?
sikia nikwambie, juu unaona uko focus na yeye sana na ni kama unataka kumuoa, unaweza muoa,
Eh. Kwani bro tena kuna demu mwingine apart from yeye?
unaweza muoa sana.
Ukoje?
Sasa unaenda kwa boyfriend unanipigia simu,
Ati?
unaenda kwa boyfriend unanipigia simu.
What's up my YouTube family? Your girl Diana. Tuko hapa Keroka Technical Training Call Institute.
Na yeah.
Actually tunataka tusanitize hawa mastude wetu tujue wanapendana hapa nje ama kukoje, si ndio?
Yeah, inabidi.
Hey, inabidi hiyo. Kamba tufanyie. Leo nimepatana na mrembo wangu hapa, tuchape 1 2 3, and thank you for clicking into my channel. Continue subscribing by the way. We almost 8K subscribers.
Yeah. Yeah, almost next week 10K. Tuna appreciate sana kwa kazi ambayo wanafanya.
We appreciate your support. Yeah, sa hi.
Hi.
Na umeamua tupigie chali yako.
Nataka mpige.
Unasoma wapi?
Nisome LD.
Unasoma LD.
Yes.
Na umepatikana aje leo Kisii?
Ai, nimekuja tu kutembelea tembelea mabeshte tu hivyo.
Ni ma December.
Madisemba.
Sasa tukashafunga.
Eh,
Unafanya course gani?
nafanya food and beverage.
Wow.
Wow. Food.
Si anaweza nipikia maybe ikienda mrama hivi. Sage
Chali yako anaitwa nani?
Anaitwa Geoffrey.
Anaitwa Geoffrey. Anakaa wapi?
Anapatikana tu Kisii.
Kisii. So nataka tumpigie tumshow aje.
Si mnaweza mpigia muulize kama ako na dem, vitu kama hizo hizo. Nawambie jina.
Alafu kidogo tu na nikuulize, saa umekaa na yeye for how long?
Tumekaa naye almost 7 months.
7 months. Okay, uko sure anakupenda, si ndio?
Wow.
Niko sure.
Unampenda?
Sana.
So na ukipata in case maybe amesema msichana mwingine kazi utafanya?
Sasa tunataka tu prove.
Siwezi fanya kitu, si life must continue.
Sure.
You know.
Na ukipata anakupenda.
Bado tutaendelea tu na yeye.
Najua siku hizi ni virahisi sana upate mtu mwenye ako royal. Aki mimi namwambia tu mazuri.
By the way, no.
So umesema tumpigie simu mama.
Mpigie simu.
Si basi tucheze kisisi.
Acha tupe namba.
So ulisema anaitwa
Geoffrey.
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 Ende na ula wape.
Anaitwa jina ingine ya pili anaitwa aje?
Machogu.
So tumwambie tuko Kisii ama tumwambie tuko LD?
Okay.
Mko Kisii.
Tuko Kisii tu around. Nitajua vile nitamwambia.
Tumwambie wapi Kisii, wapi Kisii town?
Acha tumwambie tu.
Town.
Yeah.
Si ndio?
Juu anatembea. Sasa hivi weka namba yake.
Cheke namba.
Yes.
Cha tupe namba.
Nitoe kwanza. Ndio hii 27.
Ah, usisome.
Acha kushout.
Acha niangalie tu niweke.
Line 1. Acha tumpigie sasa.
Sasa mtakuli kidogo alafu tuone kama ni mapenzi ya kifaurongo Dennis na Penina.
No. Ni Geoffrey. Tuko loudspeaker.
The number you're trying to reach is currently busy.
Allah.
Please hold or call back later. Safaricom is for you.
Tumpe some time.
Ako busy. Tumpe. Sasa hebu tukiendelea kumtegea na nikuulize sasa. So we ni kitu gani ile maybe umeona maybe haezi kupenda hadi unamshuku kiasi? Umewahi mshuku hadi?
Kuna kushuku imagine.
Mbona umemshuku aje?
Kitu gani amewahi kufanyia maybe ukaona
Uongo tu kidogo kidogo.
uko sure pia we uko royal tu ama? Okay.
Pige line nyingine.
Sasa tuweke namba ingine.
Okay. Okay, twende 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 twende.
Achukue tu wake.
Ulisema unaitwa?
Frida. Frida.
Tena baadaye.
Ako busy.
Airtel.
Ni kama ako busy.
Kama ako busy bana.
Tumpe like 2 minutes maybe.
2 minutes, 5.
Yeah. Unaweza shuka, unaweza ongea na nani au maybe hujuangi.
Siwezi shuku but unajua huwezi jua kama ashamaliza.
Aha. Yeye anasoma by the way. Aha. Oh, anafanya kazi?
Anafanya kazi daktari nini Jeplat.
Chiplat. Oh, unajua tena nijaribu.
Tena once. Ama ni ule achukuangi namba mpya.
Maybe.
Ah, nimereduce sauti.
Hello. Hello.
Hello.
Oh, ni aje bro?
Poa sana.
Kuna vile ninadai kuongea na wewe kiasi hivi. Uko mahali uko free maybe niongee na wewe.
Nani anaongea?
Manzo unaongea na Isaac.
Eh.
Hakuna star fulani hapa imenikula kichwa, sijui kaa uko mahali fulani hivi tuongee.
Isaac mgani?
Okay, naitwa Isaac.
Mimi tunajuana ama hatujuani?
Hatujuani lakini nimepewa namba.
Na nani?
Okay, nimepewa namba na demu wako.
Demu wangu mgani huyo?
Okay, ndio hiyo nataka nikuambie basi.
Eh.
Nimepatana na demu fulani hapa, nilikuwa Kisii Town.
Eh.
So nikapatana huyu demu. So nikamtongoza, si unajua kawaida ya maboy.
Eh.
Lakini kitu amenifanyia huwezi amini bro.
Aje?
Okay, mi time tu nilimpata, si unajua vile nilianza. So ikafika
Unajua fanya hivi.
eh?
Niambie tu jina ndio nijue ni nani.
Okay, acha basi nikuambie iko hivi.
Eh.
Nilimkatia, so akaniambia yeye ako na boyfriend na anampenda sana, eti anajiheshimu. So nikataka kuprove aje ni ukweli juu pia mi alini nice.
Eh. Fanya hivi.
Tuko na yeye hapa, tuko na yeye hapa.
Eh.
So
Asiumpatie simu basi nijue ni nani.
okay, before nikupee simu.
Eh.
So after ameniambia hivyo anakupenda nini, nikaona yenyewe ako sawa. So nikamwambia nipe namba yako ni proof yenyewe mnapendana.
Eh. Eh.
So kaa uta mind maybe unaweza niambia jina yake.
Eh. Fanya hivi bro.
Eh.
Tuone umepiga simu.
Of course mimi ndo tuko na yeye hapa actually God one.
Nafanya hivi.
Eh.
Ulikuwa unataka nini?
Okay, mi nataka tu useme jina yake.
Unataka niseme jina yake?
Eh, jina demu wako.
Kama umepewa namba na umeambiwa napenda, si uachane tu nayo.
Of course inaweza achana lakini bro fanya aje, niambie tu jina, nitosheke naye juu sina nalia hapa na kiniambia eti mimi niko boyfriend sitaki nimkose. Yenyewe nimeona ni vizuri. Wewe niambie tu jina yake. Juu aliniambia nikiproof kama unampenda, unasema tu jina peke yake, alafu pia mimi niridhike juu pia mimi ameninice, mimi siwezi mwacha hivyo.
Sasa basi, okay. Fanya hivi.
Eh.
Hizo utoto nilipitia.
Eh?
Hizo utoto nilipitia.
Si tulipitia bro, check ni kitu iko serious.
Ah, sikia.
Tuko na demu wako hapa for sure.
Mimi sipendi ujinga. Acha ujinga. Kacha kunipigia simu kuniambia vitu ujinga. Kama amekukataa amekukataa. Kama anakupenda amekupenda.
Okay.
Hivyo. Acha kuniuliza maswali mingi.
We, tuko okay. Unaona vile unaongea hapa hivi?
Eh.
I swear hivi tuko na yeye. So mi nataka useme tu jina yake.
Sawa, kama anakupenda,
Usi eh?
acha kupatie kuma.
Okay.
Kama hakupendi wachana nayo. Ni nini tunasumbuana na wewe?
Sikiza, si unaitwa Geoffrey? Sikiza kidogo tu bro.
Eh, ndio.
Pole, sikiza. Si unaitwa Geoffrey?
Ndio, mimi ni Geoffrey. Eh, mimi ni Geoffrey.
Eh, Geoffrey. Si wewe ni daktari?
Eh.
Okay, after ameniambia yote bro na nimeamua kuproof wenyewe mnapendana, wewe useme tu jina alafu niambie hivyo bro.
Sasa unataka kuprove nini? Unataka kuprove nini?
Okay, udem.
Fanya hivi.
Eh.
Mtu utembeze kiatu ama akupatie kuma, kama akupatie kuma uachane nayo.
Sikiza, sikiza bro, cheki, cheki, tuko na yeye hapa.
Sawa?
Usiongee hivyo bro.
Hizo utoto nilipitia, hizo utoto nilipitia, acha ujinga ng'ombe.
Okay, hapana, sikiza bro, usikate. We.
Ni kubaya.
Nikupie dimansi. Sasa tutafanya aje? We unaona tufanye aje?
Wewe unaona aje?
Unaona tufanye aje?
Nimwongeleshe.
Hapana, pia usimuongelesha kwanza.
Umuongeleshe.
Tunataka tujue kama anakupenda. Si unataka ujue kama unapendwa?
Angesema jina, si ndio?
Aseme tu jina peke yake.
Huyo hawezi sema, si ndio?
Saa yako na wangapi? Hiyo ndo tunataka tujue. Eh. Kidogo tu, sikiza, sikiza, sikiza.
We, tupige tena. Nyamaza, tupige tena.
Tupige tena. Bro. Bro.
Hello?
Bro, naomba tu nisikize kiasi kwa kupenda kwako.
Sasa nakusikiza nini? Umeambiwa kuna mtu anapendwa, umeambiwa kila kitu.
Okay, cheki bro, siku baya.
Sasa ni nini shida?
Aki naomba tu nisikize. Just a minute, please.
Eh.
Kauta mind. Unajua mabro ni kusaidiana, si unaona?
Eh.
Maybe kesho na kesho tunaweza patana mahali, maybe pia mi unisaidie.
Eh. Eh.
So kukwambia hivyo, wewe sema tu jina yake, tafadhali, jina yake hivyo tu, na nitakwambia vile story iko. Bro, tunataka tusaidiane, si eti nakupima.
Fanya hivi basi.
Eh.
Tumetoa namba yangu.
Of course yeah, nimepewa namba yako, lakini for sure nitakupea uongee na yeye.
Nisikize kwa sini, wacha niongee.
Wewe sema tu jina. Sema tu jina bro.
Wacha niongee.
Eh.
Wacha niongee.
Eh.
Umetoa namba yangu.
Eh.
Umetoa details zangu.
Eh.
Umeambiwa kila kitu, si ndio?
Eh, lakini sasa pia yeye alikuwa anataka aje?
Pia,
Eh.
unajua shida yako, unajua unaongea mingi, kwa maana naenda kukasirika.
Sawa. Sawa. Sawa, pole.
Umeambiwa napendwa.
Eh.
Amekwambia nakupenda.
Mi achaniambia ananipenda, ni mimi nilikuwa na insist, akaniambia boyfriend wangu hawezi nikataa kae nini.
Kama unajua hujapendwa, si uachane story mingi, utemeza kiatu.
Okay.
Buda ni nini?
Okay, tuko na yeye hapa.
Hizo naona hizo kia.
Sikiza bro. Aki pia mimi nisikize. Nisikize bro, sikiza.
Fanya hivi.
Eh.
Hizo utoto tulipitia kitambo. But I'm a very mature person. Siwezi jibu swali kama hiyo.
Okay.
Hata unibembeleza aje, hata utume madawa, I can't answer such stupid questions. But then nilipitia kitambo.
Okay bro, cheki. Cheki basi nikuambie. Unaona huyu demu wako? Mi vile sikiza, sikiza kidogo, nisikize, nipe 1 minute bro.
Sawa, fanya hivi.
Okay, huyu demu wako mimi inaomba tu usiwahi muacha juu ni demu mwenyewe amefocus na life yake na life yako juu mnapendana. Naweza mpea simu juu tuko na yeye hapa. Unaona?
Sawa, fanya hivi.
Eh.
Juu naona uko focus na yeye sana.
Siti niko focus, nataka tu useme jina yake please.
Sikia nikwambie, sikia nikwambie.
Jina peke yake, imagine bro. Imagine jina can't cost you anything, eh?
Sikia nikwambie. Juu naona uko focus na yeye sana.
Eh.
Na ni kama unataka kumuoa, unaweza muoa?
Kwani bro tena kuna demu mwingine apart from yeye?
Unaweza muoa? Sasa nikuulize.
Hapana, si asifanye hivyo, anajiheshimu. So anataka useme tu jina yake peke yake, jina tu, jina tu.
Then fuck off, wachana nipigie simu basi.
Oh, okay bro, fanya aje?
Fuck off, nipigie simu.
Oh, okay, ongea na yeye basi.
Ya, acha niongee na yeye.
Si aseme jina yako ama?
Hello Geoffrey.
Ya.
Umesikia? Hope umesikia. Tuko na yeye hapo.
Nipatie simu.
Ako na simu lakini wewe sema jina yake. Ama kuna demu mwingine?
Hello.
Nipatie simu. Buda.
Okay, ongea na rafiki yake ndo utakubali basi.
Hello, hello. Hello.
Hello.
Yes, mambo.
Poa sana.
Ukoje?
Niko sasa, unaenda kwa boyfriend unanipigia simu.
Ati?
Unaenda kwa boyfriend unanipigia simu.
Hapana, sikuwa kwa boyfriend yangu.
Eh?
Si boyfriend, si nilikuwa nataka ni prove ka unanipenda.
Sasa kuprove unaniambia uko kwa boyfriend nini nini, hizo maneno zote ni na prove unakupenda.
Kwani bebu huwezi sema jina yangu?
Kusema jina haina shida, but hizo ujinga tulipitia kitambo.
But ungemwambia tu jina yangu, we mwambie jina yangu juu ananisumbua sumbua, mwambie vile naitwa, mwambie aache kunichezea.
Fanya hivi. I think umemwambia details zote. Mwambie awachane na wewe.
Sawa basi mwambie unanipenda, mwambie jina yangu, mwambie aachane kunisumbua.
Sasa acha nikuulize. Kumwambia hizo vitu zote inamaanisha nini?
We mwambie tu aache kunisumbua by the way. Juu mimi nakupenda.
Ngoja, si anajua jina yangu.
But we mwambie jina yangu, mwambie aache kunisumbua.
Sikiza, sikia. Ngoja. Si anajua jina yako na anajua jina yangu.
We mpruvie tu, mpruvie.
Hapana. Fanya hivi. Unajua kama hutaki story zangu, hizo story by the way nilipitia kitambo nikiwa high school. Na tangu nilikuwa high school ilikuwa 2014. 2014 sasa ni almost 7 years. Hizo vitu nimepitia by the way.
Sasa tutafanya aje?
Ama fanya hivi.
Unampenda ama unanipenda?
Sina kupenda we, that's why sitaki anifanyie jokes.
Sawa, fanya hivi. Malizana na yeye.
Hello.
Utanipigia simu.
Hello.
Utanipigia simu kumalizana na yeye.
Nikupigia aje? Mekata.
Huyu mtu hata sauti.
Ngoja kidogo, kwani sauti hasikii? Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Sauti bana.
Tufanye aje? Tufanye aje? Acha sasa huyu aongee na yeye direct.
Piga pia wewe, nilikuwa nataka uongee pia wewe.
Ama ampigie na simu yake.
We mpigie na yako.
Credit.
Tumpaie credit, si ndio? Ama sina credo.
Atachukua. Uko na credo?
Tufanye aje? Wewe mpigie alafu tukuombee tu. Juu ni fucking maybe guy. Sasa hata sauti hajui.
Hata tena hata sauti bana.
Sasa acha huyu aongee, si ndio?
Eh.
Mwambie babe sawa, hata mwenye ulikuwa unaongea na yeye umjui.
Eh.
Hello.
Hello. Yeah.
Kwani hata sauti huwezi chukua, kumbe unanichezanga? Geoffrey.
Acha nikuambie mimi hizo vitu ni na acha nikuambie Kerubo, Kerubo, Kerubo wangu, Kerubo, Kerubo wangu.
Unanicheza? Ah, sasa usikiangi sauti, umeongea na mwingine, umeongea na mwingine, si ndio?
Ndio maana sijaongea jina. Mimi najua ni wewe ndio.
Wewe Geoffrey, unasikia ni Frida naongea, unasikia?
Hata umepatia simu.
Ni Frida naongea.
Sikia nikwambie.
Ah ah, sasa nishakujua, si unaona? Na Kerubo ni nani?
Unanijua aje? Si wewe ni Kerubo unaongea.
Eh? Ni nani?
Ati ni nani?
Eh.
Kerubo ni wewe?
Sasa hizo stori zote nishakujua, si ndio?
Eh, eh.
Na nilikuwa nataka tu ni proof na hii.
Ushanijua aje?
Sawa.
Aje?
Oya bro, sasa mbona unachiti demu wako na Kerubo ni nani?
Ongea na huyo.
Si ulikuwa una insist. Si demu wako alikuwa anataka useme jina yake, anaitwa Frida. Alafu unasema Kerubo. Na ulikuwa unaongea na demu mwingine hapa.
Alafu umeongea na mimi.
Ujuangi sauti ya demu wako bro?
Si ndio maana nakuambia, sikia,
Siti maana hapana bro. Sasa saa hii mbona huko nisikiza?
Achana na yeye, achana na yeye, achana na yeye.
Mbona hunisikiza?
Wacha tu aendelee na shughuli za aendelee na maisha yake.
Si hivyo. Wewe utamwambia aje sasa? Sasa bro, unaona sasa ungesema jina ingekuwa simple and clear.
Eh, siendelee na maisha
Jina
sikia nikwambie.
yake.
Kerubo na Frida inatokea kidogo kidogo kidogo.
Ako free, ako free.
Sikia, sikia, sikia bro, sikia bro. Unajua sasa nikwambie, mimi niko na demu moja na tulikosana na yeye.
We kidogo eti uko na demu moja?
Na tulikosana na yeye like 2 weeks ago. Sasa hiyo sauti ameongea ni kama ya ex wangu.
Ah, mimi nilikuwa
Lakini sasa si demu wako anasema aje?
Eh,
Umesema umedate for long?
almost six.
almost 4 months.
6 months. 6 months alafu ulikuwa na demu.
Eh.
Hebu ongea na demu wako muelewane na yeye kwanza. Sikiza, hebu ongea na yeye.
Unajua hizi utoto za kunini? Ona bro.
Hello?
Hello.
Yes.
Sasa
Poa.
nini unalijaribu vitu zingine ndogo ndogo na unajua ni wewe tu peke yako?
Ah, sasa hiyo story unajua tunachukua hiyo information ya umeongea ya kwanza. Unaona Geoffrey? Fanya aje?
Information gani?
Dunia ni kubwa, dunia ni kubwa, tembea.
Information gani? Nimesema kia acha fanye hivi, fanye hivi.
Pia mi nitembee, sawa? Eh. Ehe.
Mimi nilikuwa nataka kujua nani anaongea juu mi nimeongea na mtu sijajua.
Si umesema Kerubo, umeongea na beshte yangu Debora, bado hujui sauti yangu, umeongea na mimi watatu.
Kia, kia, kia,
Alafu na huyu wa 2 weeks mwenye mlikosana na ex ni aje na umedate na girlfriend wako almost 7
ngoja nikuulize.
7 months.
months. 7 months bro.
Kia,
Alafu unasema 2 weeks.
kia, kia bro, sikia, sauti yako sijaijua, si ndio?
Acha tu atembee.
Sauti ya pili sikuwa nimeijua, sauti ya tatu ni sahii ndio nimeijua, like after ameongea ndio nimeijua. So, like seriously, mi niko na dem moja na ni anaitwa Frida.
Huyu demu moja anaitwa aje? Anaitwa Frida.
Frida,
Uko proud kuwa na yeye ama mbona kumuongea jina juu? Ungekuwa kama unajua kama mimi demu wangu naweza kuambia juu niko, si ndio?
acha nikuambie
Naweza sema demu wangu, si ndio?
bro, acha kuchoma, acha fanya hivi.
Juu nampenda.
Unajua hizo vitu za kujaribu mtu zinakonga zimepitwa na wakati.
Of course ndio, lakini sasa ni demu wako alituambia tukupigie simu ongee na yeye. Hebu jaribu kumpembeleza, si hatutaki
Si mambo na kubembeleza. Hata yeye mwenyewe anajua hakuna demu mwingine anaweza taja jina, ni yeye tu peke yake.
Okay, ongea na yeye, hiyo maneno ongea na yeye msikizane. Ongea na yeye juu ni demu wako.
Eh, haya mpatie simu.
Ndio huyu, ongea na Frida.
Hello?
Kaa atakusamea.
Hello.
Yes.
Sasa hizi majaribu kwani umeniweka kwa hii nini inaitwa loyalty test?
Nani amekwambia ni loyalty test? Si lazima ningejua unanipenda ama unipendi.
Ah, sio
Sasa nisha prove unipendi. Sasa we ng'ang'ana na life yako na mimi ning'ang'ana na life yangu.
obvious. Yeah.
Kidogo kidogo tusikizana hapa hivi.
Eh?
Yeah.
Ehe.
Frida, hata unajua nakupenda.
Yes. Ah, uwezi ulizwa almost 30 minutes unaulizwa jina ya huyo dem unakataa kusema.
Na hakuna yeah,
Meaning uko na wengi, haujui majina, hata sauti
Wacha
Mora,
hujui.
si ati
hivyo napenda Mora.
Moraa, Kerubo.
sijui na obvious tu unajua tu ni wewe ninaweza taja, hakuna mtu mwingine.
Ah, sasa wewe mi nisha prove, pambana na hali yako in short.
Umeprove nini? Umeprove nini?
Ng'ang'ana na life. Eh, kila mtu.
Umeprove nini?
Eh?
Juu mimi after kuongea na watu wawili, I just said that name so that I get the real name.
Ah ah.
Because sasa mimi nimeongea na watu wawili.
Kwani bro hujuangi sauti ya demu wako? Sauti 7 months bro.
Hujui sauti hata unanibisha aje?
Hapana kidogo kwanza wewe Frida. Frida ngoja kidogo.
Ah.
Immediately angeniambia wewe
Bro sikiza, sikiza, sikiza,
Fanya hivi.
si wewe, wewe sikujui.
Eh.
sikiza bro.
Eh.
Eh.
Sikiza bro. Kwani wewe Frida mnakanga na yeye aje?
Eh. Si tunakaanga na yeye.
Sikia.
Most of the time mnashindanga na yeye.
Eh, tunakaa na yeye, asikatae, tunakaanga na yeye.
Ama maybe hujaikaa na yeye sauti ikapotea.
Mimi sijakataa.
Tunakaa na yeye. Hiyo ni uongo ako nayo, acha aendelee na maisha yake.
Hivyo wewe umcheat.
Ah, mi simcheat, si anajua hivyo.
Sasa si Frida, wewe ndio na wewe ndio wangu na unajua tu hakuna mtu mwingine.
Ah, ah, mi sijui sasa eti wewe mi ndio wako. Ah, ah. Nisha approve.
Geoffrey.
Juu kama
Nafanya hivi.
Geoffrey.
ningekuwa wako ungesema jina yangu.
Geoffrey. Geoffrey.
Bro, muulize the last time tulikuwa naye ni siku gani?
Yeah. Anasikia last time ulikuwa na Elini.
Last week but one.
Last week part 1 anasema hapo na hujui sauti yake.
Sawa, jana si tulikuwa naye akanilenga.
Jana. Jana, guy Frida, kumbe pia wewe unampima ama aje?
Ah, juu ni uongo zake. Si unaona ashanikataa.
Ulikuwa umemshuku?
Ulikuwa umemshuku eh.
Eh, nilikuwa nimemshuku.
Oh.
Bro, fanya hivi.
Bro sema, alafu akakulenga, ukaamua kuchukua step nyingine.
Unajua, okay. Hata mimi niseme ukweli.
Eh.
Huyu mtu tumekuwa na yeye.
Yeah.
Tunaishi na yeye.
Eh.
Hata sasa hivi niseme tunaishi na yeye.
Yeah.
But tulikosana because of something small.
Yeah.
Jana tulikuwa na yeye.
Yeah.
But ile alinilenga, but nilimwambia tu kitu nilikuwa nataka kumwambia.
Eh.
Huu ni demu wangu, hata anajua tu kabisa ni wangu.
Eh.
Na mimi najua tu ni wake.
Okay, bro nimekusikiza, fanya aje?
But sasa
Aki, mi naona hii mambo mnaelewana mrudiane juu ni kitu fulani sioni kaa kuna big deal hapo. Hebu jaribu kuongea na demu wako Frida, acha kuwa hapana, umpe opportunity.
Umpige. Mi siongei na yeye.
Ni mtu wako.
Siwezi aibu yote yenye amenipea, siwezi ongea na yeye mimi.
Mnaweza kosana, sikiza. Mnaweza kosana. Enyewe demu ni mali safi bro, usipochunga anaweza enda.
Kabisa.
Hebu jitete.
Eh. Hii bana anapata ingine.
Hebu jitete. Eh? Hebu jitete, ongea na yeye. Maybe unaweza win maana mtu ni wako, ongea Frida.
Hello?
Hello.
Ehe.
Sasa ndio umeamua kwenda sijui ni loyalty test.
Eh.
Basi tu unajua tu ni wangu. Jana nilikuwa nataka kuambia kitu kanilenga.
Mtu ameachwa akiwa kazi.
Ati?
Jana nilikuwa nataka kuongea na wewe ukanilenga.
Atadunga madaktari wagonjwa sindano vibaya.
Ebu, ati?
Jana nilikuwa nataka kuongea na wewe ukanilenga.
Eh. Ehe.
Na si unajua tu wewe ni wangu kabisa, hata ufanye nini. Hata ujue jana tu ni mimi nimekupima ukiosha nguo, ukiwa umevaa short hiyo ya kawaida, ukiosha nguo zote hadi mablanketi, nilikuwa nakupima the whole
Aki surely, siuone boy child bro,
Sasa
day.
amsame tu.
sasa acha tu akae kwanza.
Hapana.
Wacha tu akae kwanza. Eh, juu hii aibu yenye amenipea.
Hapana, cheki, si hivyo.
Eh.
Wewe mpe tu chance.
Mpe time.
Mpe chance.
Acha tupe dem time ampigie baadaye.
Siwezi.
Oya bro, fanya aje? We focus tu na kasi, si uko sahi kasi?
Siko kazi by the way.
Acha tuongee na huyo demu wako, muongee behind the scene.
Eh.
Wacha nikwambie ni kama okay, fanya hivi.
Eh. Eh. Eh.
Bro, si ni umenipigia?
Yeah.
Aya, toa loudspeaker nikwambie.
Sa nimetoa loudspeaker, nimetoa loudspeaker.
Amekuelezea venye story ilikuwa?
Yeah, aliniambia ako na boyfriend na anampenda sana, anaitwa Geoffrey. So from there akataka kuprove yenyewe kama anampenda. Juu time nilipatana na yeye, yenyewe ni mali safi. Pia mi kuna vile nilikuwa nataka kucheza kimimi. Aka insist akasema hapana, mi kuna vile niko na boy na siwezi fanya kitu kama hiyo. Mimi ni nani? Nikamwambia lazima tuprove hapa.
So ika happen sasa nimekupigia simu, lakini mambo yenu kukosana hata sasa ndo nimejua, mimi sikuwa najua kama mmekosana.
Unajua at least angekwambia story ilikuwa hivi hivi. Baadhi ya watu demu anajua. Jana yenyewe tangu tukosane ndio nimemuongelesha. But hiyo ndio process ya kumuongelesha, unajua hapa ni Keroka.
Keroka.
Sasa unajua watu wengi wanajua like tuna date na yeye.
Yeah.
But sasa ni kumuongelesha akanilenga. Ikabidi nitumie tu janja yangu nimwambie like unaweza nisaidia vitu fulani na fulani, akaniambia ni sawa. But ndio hivi sasa nilikuwa nataka nimuongeleshe like ilikuwa hivi na because wewe huwezi ambiwa kitu ilikuwa like makosa yenye ilikuwa. But hata yeye anajua tu nimemwachia simu yangu, nimefanya.
Alafu bro, unajua mahali ulimess time unamwambia
Anajua tu
Umesema Kerubo.
Moraa Kerubo, unajua hiyo manzi kitu iko make sense. Unajua si hii
Ndio hiyo sasa unajua
manzi ulichoma.
Wacha nikwambie. Na mimi nilikuwa najua hii ni kitu kama ile ya loyalty test. Sasa nilikuwa nataka like hata yeye anajua tu hakuna mwingine.
Unaona hata kama mlikuwa mmekosana ungesema tu jina yake, imagine angekushuku. Lakini mimi nimeona tufanye aje juu ya story mob. Na hii ni kitu mnaweza ongea na yeye.
I'm putting behind the camera.
Acha tusonge kando tusolve hii mambo ishe, si ndio? Si ndio Frida?
Fanya hivi.
Hapana Frida, usikie hivyo.
Mi siwezi, imeisha.
No, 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 no.
Fanya hivi. Mko wapi?
Tuko tu around Kisii town.
Mko shule?
Tuko tu Kisii town.
Kisii Town.
Kisii town, kwani ameenda loyalty test ama nini?
Sasa si anakupenda, so ulikuwa unamsumbua kichwa.
So guys, how do you think about this guy by the way?
Sarong story manze.
Juu ako na story refu, una feel aje?
Lakini Frida tufanye aje?
Mi sasa heri tu kila mtu akae tu
Okay,
Hapana.
vyake.
angekosa kusema jina asiseme Kerubo. Mi hiyo mahali alisema Kerubo ilinishtua.
Na mbona anashindwa kutofautisha nini sauti
Lakini unajua pia yeye ni binadamu.
Sauti pia.
yangu na yako?
Lakini unajua ni binadamu. Si boy child lazima atetewe.
Ah ah.
Si hivyo, wewe tu mpe chance.
Hapana, hapana. Angeta
Alafu unajua you can make a man akae vile wewe unataka, umpe tu chance.
Na mbona unatetea? Ah ah.
Si hivyo pia yeye ni kwani wewe hujaikosa?
Hata mimi naona hapa anatetea.
Si hivyo, si hivyo, kwani wewe hujaikosa? Hii si mimi basi story yenu.
Zi, unaona vile ningeongea na yeye angesema wewe sikujui. Angesema wewe sikujui.
Si itabidi basi mmeongea na yeye. Lakini hii show yetu ni ile show ya kupatanisha, maybe msikosane.
Wacha waongee tu behind the camera.
Wewe jaribu kuongea na yeye, mpe time, alafu muone vile itakuwa, si ndio?
Tutafanya follow up by the way tuone kama
Tutakuwa follow up, alafu tuone vile kutaenda.
Sawa.
mlielewana aje.
Sawa. Tumeshukuru kwa wakati wako. So tuta follow alafu tuone vile story itaenda.
Tuta make follow up, subscribe, like, comment and share. Bye.